Wewe malaya, wewe kahaba, mwizi wa ume za watu, chuo kizima umekosa mwanaume kutembea naye, umeamua kutembea na jei wangu.
Mwenyekiti, mimi kwanza niwashukuru wakina mama wenzangu kwa kunipokea. Naahidi mimi sitawaangusha.
Karibu mwanangu.
Asante baba.
Ndio.
Asante sana.
Habari za nyumbani?
Za nyumbani nzuri kidogo kusema kweli.
Mama, mbona sijamuona leo?
Mama anaumwa kama wiki hivi ndio maana haonekani.
Eh.
Ila amenipa mzigo wako hapa kidogo nikuletee.
Oh, uniletee. Asante sana binti yangu. Mama yako ni mtu mwaminifu, maana tulipigishana kelele kidogo katika zile siku nilizompa, lakini Mungu amesaidia, amekuwa mwaminifu.
Ndio.
Nashukuru sana mwanangu.
Haya baba.
Umsalimie sana mama na umwambie mzee Kifimbo ameshukuru sana na amekuombea upone haraka.
Amina baba.
Asante sana binti yangu.
Haya, ngoja mimi niende.
Uende salama.
Alikuwa baba, moyo umechoka. Alitupa mbegu bila ramani ya dunia. Mapacha walizaliwa, njia zikakatika, kila mmoja kalelewa na anga tofauti kabisa.
Ndugu zanguni, sasa hivi kikoba chetu kinaendelea vizuri na kiko vizuri. Jamani, nyewe mnasemaje ndugu zanguni?
Nashukuru mwenyekiti, kama kikoba chetu kinaendelea vizuri. Tunasema Mungu asante kwa sababu mwanzo kilikuwa kipo vibaya, kilikuwa kinaitwa ugaigai. Kama kinaendelea vizuri sasa hivi ni safi au vipi?
Mimi kwangu naona ni vizuri sana. Mara kwanza na sasa hivi ni tofauti kikundi chetu. Kwa vile mara kwanza tuliwatoa wale watu wanaobabaifu, tumeleta watu wengine wanao
Karibu shoga yangu.
Karibu. Asante.
Karibu ndugu yangu. Shoga yangu ameniletea mgeni.
Sababu mgeni wangu huyu nimemleta ajiunge kwenye kikundi. Aliomba kujiunga kwenye kikundi, nikamwambia labda nikupeleke kwa mwenyekiti ukaongee naye. Kwa vile nimekuja na wanakikundi pia wapo, tukasema tulizungumze hili swala, jamani, wanakikundi tunawataka na kikoba chetu tunataka tuwe na watu wengi.
Shoga yangu, wewe ulomleta sio mbabaifu? Maana unajua kwenye kikundi chetu hatutaki ubabaifu. Sasa wewe umemleta, una uhakika kweli?
Huyu dada kwa jinsi ninavyomuona hana ubabaifu, kwa sababu hata sio kwamba nimeshacheza naye labda kwenye mchezo kikundi chochote, hapana. Ila kwa hapo mtaani tunapokaa naye hana madeni ya ovyo ovyo, sio msumbufu, yani uko sawa tu.
Haya, nimekusikia, ila ngoja tu niwaambie ndugu zangu waliokuwepo hapo, niwashirikishe. Je, watakubali? Maana siko peke yangu, japokuwa mimi mwenyekiti, lakini unajua tena mwenyekiti inabidi awe na raia wake eti. Haya ndugu zangu, mgeni ndo kama huyo kaja, na yeye anataka kujiunga kwenye kikundi chetu. Je, jamani, mko tayari?
Mwenyekiti, mgeni tumemuona na mgeni tumempokea, ila kikubwa wewe kama mwenyekiti udili tu na huyo mgeni asiwe na ubabaifu, kwa sababu kikundi chetu hatutaki watu waliokuwa wababaifu. Au vipi shoga?
Nina swali moja tu hapa. Sawa, tumemuona mgeni na tumempokea, ila nachomba mimi usimpe kwanza hela kutokana tumfahamu, bado hatujamzoea kumpa hela. Kwa sije katokea kama yale.
Ah, shoga yangu unataka kikoba, umesikia?
Mwenyekiti, mimi kwanza niwashukuru wakina mama wenzangu kwa kunipokea. Naahidi mimi sitawaangusha. Na mimi sina kabisa tabia za ubabaifu babaifu. Yaani hamtojuta kuwa na mimi hapa. Nitafanya kama vile katiba yenu inavyosema. Siwezi kuwasumbua kabisa mwenyekiti.
Kweli utapata, lakini tu tunakusisitizia uwe na nini, uwe kulipa iwe kwa wakati. Sijui umenielewa dada?
Nimekusikia mwenyekiti. Mimi niwashukuru tu jamani, asanteni sana.
Lakini saizi nataka kutoka, Ila nitamwambia tu ndugu yangu huyu, kwa sababu anajua mchakato wote tunauendelea. Yeye ndo atakupa nini? Maelekezo. Umeelewa ndugu yangu?
Haya mwenyekiti, sisi tunawakimbieni ili tukawapikie watoto. Na umesema unatoka, basi tutarudi hiyo wiki ijayo.
Haya, asanteni jamani. Haya, kwa elimu jamani.
Haya, karibu.
Karibuni.
Miaka ikapita, giza likatawala. Hakujua anachogusa ni damu aliyozala. Moyo wake ulipenda bila kujua kosa, lakini roho ilianza kulia kabla ya jina kujulikana. Usiku kimya, machozi hayana.
We dada, nyama binti. Wema. Ah, shikamoo hizo zimeshapitwa na wakati siku hizi. Shikamoo hizo tunapewa na wajukuu watoto huko nyumbani, sio mabinti warembo kama nyinyi. Hai, shikamoo. Hebu samahani, njoo nikuulize kidogo.
Mimi
Eh, umejaliwa mrembo huko kijijini, utadhani uko sijui uko Maka, sijui useme uko wapi, au Mfaransa uko nasema Paris. Mzima unaitwa nani?
naitwa Dori.
Binti mrembo, umependeza. Hebu nijalie namba yako ya simu.
Mimi simu sina.
Ah, binti mrembo kama wewe unakosaje simu? Hata kama ni kijijini, lakini sio katika ukanda huo. Sasa hivi dunia nyingine, nipe namba yako.
Baba, kweli mimi sina simu.
Kwa hiyo kama na shida na wewe nakupataje sasa?
Hapo mimi sijui. Hapo mimi na haraka. Ngoja tuende.
Sawa, niachie namba ya simu wewe uende, na mimi sijakwambia ukae hapa muda wote.
Mimi sina simu. Zawadi tuondoke zetu.
Wewe njoo kwanza.
Be.
Njoo kwanza.
Zawadi.
Sawa, mzima. Habari za hapa kijijini, kuna wasichana wazuri jamani. Mungu kajalia, tunakaa mjini tunakosa mengi. Hebu naomba unijalie namba yako ya simu basi.
Niambie.
Hmm?
Nikuandikie.
Haya, niandikie. Asante basi, tutawasiliana, nitakupigia, usiwe na wasiwasi.
Aya, sawa.
Haya, asante.
Ushampa namba?
Ndio, naachaje?
Ah, Zai.
Vitu vyangu.
Vitu vyako.
Halo. Najla mwanangu. Mbona umenisusa hivyo? We mtoto. Haya, za huko shule. Unaendelea vizuri? Masomo yanasemaje? Ah, nimekumisi mwanangu, naona kimya. Yaani usiku jana sijalala na kuwaza wewe, nikasema asubuhi nikiamka tu nianze na wewe. Ah, kwa nini sikumisi? Mtoto wenyewe wewe wa pekee. Haya, niambie lini unakuja huko? Ah, basi sawa. Ukiwahi babako utamkuta, ila ukichelewa mtapishana. Anatarajia kuondoka hivi punde. Du, basi sawa, ngoja nikuache na
Masomo saizi. Haya, nakutakia asubuhi njema.
Nilisahau ndoa ni safari ya kuvumiliana, sio kila tatizo kukimbilia nje ya nyumba. Sasa naishi.
Unajua nini mama? Yaani kuna muda natamani tukitoka hapa chuo hata turudi wote nyumbani, kwa sababu nina love na wewe. Wow.
Unajua mapenzi sio lazima ongee sana. Mimi sitaki kuongea sana kwamba nakupenda. Nataka uone tu wewe mwenyewe.
Wow. Like. Napenda. Napenda, nikisema napenda namaanisha kuwa
Unapenda.
Napenda. Sio tunapenda. I love you.
Wow.
Kikuangalia kasura kako.
Wewe malaya, wewe kahaba, mwizi wa ume za watu, chuo kizima umekosa mwanaume kutembea naye, umeamua kutembea na jei wangu ili uniumize. Sasa nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, nitakufanya kitu kibaya utoka uamini, utoka uamini kwenye maisha yako. Wewe ni mwanamke mbaya, unaweza kufanya mimi nilie.
Hivi kumbe chuo kuna mke na mume? Kimekulamba.
Je, umeona alivyonidharau? Umekaa tu eh? Nielewe basi, nielewe niko chini ya miguu yako baba, nielewe je, nakupenda leo, nakupenda kesho, na nitazidi kukupenda. Siwezi kukuacha mimi. Nitaishije mimi hapa chuoni bila wewe? Wewe mwenyewe unajua furaha yangu ni wewe, lakini umekuwa kama yani ndo unasababisha mimi nilie kila siku, yani kila siku wewe ndo umekuwa kitunguu cha kunitoa machozi mimi. Je,
Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia, ila ukweli unaumiza mno. Alijiuliza, Mungu, kosa langu ni lipi? Maisha yakanijaribu kwa njia